Yo, karibu ndani ya chaneli. Kama kawaida unajua mimi huzungumza kuhusu mambo na mapenzi, mambo na kulapana, mambo na kuchapana kuni. Sina cheki, niko na mwenzangu hapa ambaye anazungumza mambo ya undani kunishinda hata mimi. Lakini ukisikia umeshikwa na nyege, tafuta tu mtu hapo kando.
Si mtu yeyote, yule mtu wako mwite, si mwiko.
Unajua kuna kuanga na bibi na bwana, sio?
Sio bibi na bibi.
Si mwanaume na mwanaume. Tafadhali usinisikize kimakosa, eh? Na uende ufanye vitu zako. Mimi ninaongea kuhusu mambo na mwanamke, ndio mambo yenye tunaongelea.
Na mwanaume. Yes, hiyo hiyo.
Yes, kuna hii problem, eh? Watu wamejaa sana kwa box yangu ama ni inbox wakiuliza, Mr. Kuni, nitajuaje kuwa nimemwaga ama nitajuaje huyu dem amemwaga ama anaelekea kumwaga ama ako katika high climax kuwa ati anataka kukam. Unajua kuna watu wenye hawajui, kuna wanaume hawajui kama mwanamke amefika.
Wengi sana. Hata mimi kabla nianze kujijua sikuwa najua.
Na ulijuaje una
Mimi
eh?
eh?
Unajua sisi
Ni mtu mmoja alikuwa kweli akaniambia.
wanaume ni kuingia unasikia ushatoa imetoka, yeah? Lakini sasa kuna wale wanawake wenye hawajui na kuna wale wanaume hawajui kama huyu mwanamke amemwaga.
Hawajui.
Hii kitu tuna deal nayo aje?
Zipi? Mimi ni mwanasaikolojia na yule wanasema ni gender specialist na ni clinical forensic psychologist, maneno ya criminal mind.
Of course.
Yes, but hapa tuko na ile maneno ya partner in crime mind inaitwa sex.
Yeah.
Hii imekuwa shida. Unapata wanawake wengi wanalalamika, sio kwako ukiingia, nikikawachia simu yangu ukaingia kwa Facebook Messenger utanirudishia simu. Pata wanawake wengi wakilalamika, jamani, mimi niko na mume wangu, nasikia tukienda chama wanawake wengine wanasema wanakaa mara mingi, wanamwaga mara mingi.
Yeah.
Wanaume wako pale wakilalamika like, mimi sielewi kama bibi yangu anaenda anapiga huko nje kuni anarudi kwa nyumba, kwa sababu sijaijua kama amefika ama ako satisfied.
Kama amemwaga ama hajamwaga.
Na wengine anasema mimi nilienda kujaribu mwingine pale nje, yeye akaniambia amemwaga, lakini sijui alimwaga saa ngapi. Mama, ndio mara ya kwanza nilisema sex is an individual thing, yaani ngono ni ya kibinafsi.
Yes.
Mwanamke kitu ya kwanza, okay, wacha nisiongee mwanamke mwanaume, wacha niongee in general.
Yes.
Wakati mwanamke ameshikwa vizuri, kuna wale watamwaga bila Mr. Nyaberi kusalimia Kerubo. Ukishika yule mwanamke vizuri, itafika mahali wewe mwanamke unafeel kama uko dizzy.
Yeah.
Mimi nitaongea kijumla ile kimanini ya anatomy ya sex. Kuna vile unashika unamshika vizuri mwanamke anakuambia nasikia niko dizzy. Nasikia kizunguzungu. Baba, hiyo ni sio kizunguzungu, sianze kumshikilia eti ataanguka. Sasa ataanguka wapi kwa kitanda na kwa kitanda jamani?
Asianguke.
Hiyo ni ile dalili ya kukuambia like ako karibu kutoa ugali kwa moto. Akifika pale kuna wale wengine the heartbeat rhythm ina change. Mwanamume hakuna siku ile utaambiwa nimemaliza na heartbeat iko quiet. Roho inapiga kupiga. Lazima roho iongee pia.
Yeah.
Kwa sababu there's a lot of energy, there's a lot of activity imeendelea.
Action, yes. Actions, yes, yes.
Sasa lazima heartbeat igonge sawa sawa.
Yes.
Sio akikwambia amemwaga na wewe uko like hey, mwanaume unaanza kujipepeta. Ukitaka kugundua, chukua katoka mkono kako, wekelea hapo kwa heart.
Gusa. Ama unaweza ekelea kichwa hivi.
Ama wekelea tu kwa kichwa chako. Kuna wale wengine unapenda ukilaliwa tu kidogo hivi nasikia haya, lakini ukiona saa ile unaenda kulala unasukuma mama, baba ujue umedanganywa. Na kuna vile mtu atakuwa yani ile breathing rhythm pia ina change. Inakuwa ile deep, itakuwa deep, itakuwa heavy. Even if you are keen to look on the facial expressions, zina change, especially macho ijaidanganya.
Yeah.
Facial expression ijaidanganya. Alafu hiyo nimesema breathing nini. Alafu kuna vile kama atakushikilia.
Atakuhold very tight. Extremely very tight. Itakuwa atakuhold anywhere, atakuhold kwa kiuno, ama kwa kiuno. Alafu kuna wale wengine watakame, kuna wale wengine wanatoa maji ile mlisema pale kwa ile video ya kwanza, wanamwaga ile tunaita squirting. Kuna wale wengine atakwambia anataka kususu. Hiyo sio masusu. Kuna wale wengine Mr. Nyaberi atakaa ndani ndiye asusu. Eh? Na kuna wale wengine atakwambia toka, ama yeye mwenyewe hata kama atakwambia verbally atakupush out. Hey baba, concentrate. Ukisikia unapushiwa out na amekwambia nataka kususu, we toka nje, kwa sababu kuna wale wengine hata kama ukiwa ndani itamuumiza, utaweza rudi mara ya pili, kwa sababu akitoa ile maji na wewe unaendelea kusugua itamuumiza. Sasa inabidi utoke nje ndiye amalize, ndio wewe ufanye nini?
Uendelee.
Urudi. Na kuna wale wengine atataka ukisikia eti hapo hapo usiingilie hapo, ukae hapo, wewe endelea kumaintain hiyo hapo mahali amekwambia. Alafu ukitaka kujua ameridhika na ametosheka, obviously usingizi itakuja, atalala usingizi nono.
Sasa huyu mwanaume, yeah, atajua aje huyu demu amemwaga?
Kujua kama amemwaga, kuna the vaginal texture ina change. Kuna vile inakuwa, 'cause akimwaga kuna ile lubricant inatoka mingi.
Yes.
Kuna wale watatoka mingi na kuna wale depending na umbile la mwanamke.
Na mwanamke.
Kuna wale tu sasa unajua amemwaga, utaendelea kufanya, utasikia texture imechange, texture imekuwa enywe nderema nywe morenda, eh? Utajua amemwaga. Na saa zile umetaka kujua amemwaga kabisa, amemwaga. Unajua climax ya sex ni kumwaga. Ndio nimesema hata kuna wale wengine watakuwa restless, hata kusaidia the next The next step.
The next step.
Sasa kuna wale wanawake wanajielewa, atakwambia babe, mimi najua nikifika hapo mahali nataka nifike sitakusaidia. Unless kama unataka mimi nikimaliza tupumzike, Ndio tutaendelea.
Alafu tutaendelea.
Kitu ya kwanza ukiunderstand maneno, lazima mjuane, muelewane, muambiane kiukweli ukweli. Utamwambia, Bibi, hata kama unaniambia nimalize ndio umalize.
Kiwaziwazi.
Nikimaliza sitakusaidia. Kwa sababu unajielewa. Ukimaliza, ukishamaliza mimi sita nguvu ingine ya kukusaidia kwa sababu umenifanya nimefika on top of the hill. Sasa na prepare kuteremka. Ushanifikisha top of the hill, that is my main core function of coming here. Ushataka kujua amemwaga. Vaginal texture ina change na hata kusaidia kuendelea hiyo game na atalala. Na sio ile kulala kupretend, atalala.
Na kuna hii issue yenyewe nini, mwanaume yani mwanamke akishamwaga, yani ako ndio anamwaga. Unajua kuna ile asha na kuna ile ndio ana
Anaelekea kumwaga.
Yani ako in that process, anaendelea.
Anaendelea kumwaga.
Yes. Mwanaume anafaa afanye nini? Anafaa waache ama aendelee?
Ndio hiyo nimesema it will depend through the communication. Ukisikia unasukumwa nje, wewe tia amri, toka usaidie mwanamke amwage. Na kuna wale wengine ataku hold tight, ataweza kuhold all of you ama akuhold
Okay.
kiuno.
Na kuna wale wenye wanashikanga makalio wanakuchapa pa.
Akushike kwa kiuno. Ndio nilisema utaangalia facial expression haijaidanganya. Hiyo ndio process. Alafu saa zile anamwaga atakushikilia, eh? Na breathing ita change. Na akishamwaga hiyo nimesema anakushikilia, anaisha nguvu. Hiyo ndio ya kumwaga. But the process we mwenyewe baba utajua. Atakupush nje amwage kwa wale wanajijua. Alafu na kama ni wale wako ndani, saa zile Mr. Nyaberi ako anasalimia Kerubo, utasikia tu the texture. Kuna vile kuna wale wanamwaga maji, kuna wale sasa wanamwaga hiyo maji mingi, utajua tu ndio hapa. Na kuna wale inakuwa too extremely wet.
Haya, to add on that, unajua wewe unaongea kindani. Kuna wale wenye wanajifanyanga zombi, wacha niwaelezee vizuri. Yeah. Kuna Unajua utasikia mtu atakuuliza hapo kwa comment. Kuna wenye wanatoanga sauti, kuna wenye wanafanyanga nini? Umeelewa je nimesema sasa eh?
Kuna wale wanatoa sauti, the voice changes. Kuna wale wanapiga nduru.
Yes.
Kuna yule anapiga nduru ikitokea, iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, atapiga nduru mpaka unashindwa. Kuna mpaka hiyo imenikumbusha wakati mmoja jamaa rafiki yangu is a very prominent person, aliniambia, "Zipi, niko na shida." Shida gani? Nimeenda na malikia bana pale, nimeenda pale kwa chumba bana, nimefika mahali mwanamke amepiga nduru, mimi sijui kama nimefanya. Nikamwambia, "Rudi, go back, endelea na kazi."
Ende urudi uendelee.
Eh? Kuna wale upiga nduru, Na kuna wale wanakaa ni kama yani kama wanakufa kifafa.
The breathing is, yes, inakuwa heavy.
Unaona ile breathing ikichange, Breathing ikiwa heavy, kuna vile the breathing ina miss in the brain, eh?
Yeah,
Unaona ndio hiyo nasema kizunguzungu inakuja.
ndio hiyo.
Sasa hiyo akipiga nduru baba na hajakwambia toka ndani, siendelea pale.
Endelea, pigilia hapo.
Na kuna wale watakwambia tu usitoe hapo, ukisikia umeambiwa usitoe hapo, usijaribu kutoa hapo.
Tuko sawa eh? Unasikia tena nakwambia hapo hapo hapo, shikilia hapo bro, hapana toka.
Hapo. Ama saa zile anafika mahali anaanza kukuita the sweetest name.
Yeah, majina.
Mm? Jua tu ni hapo. Ama saa zile anakushika, saa zile unataka kusongesha, anakuambia "Ah, ah, hapo." Ama kuna wale very bold, anakuambia, "Baby, mimi ukiniguza hapa ni hapo, ama mimi ukinifanya vile, ah, utafika pale haraka sana."
Unajua kuna ule mwingine anakuambia wewe lala chini, wacha nikukalie, mimi nataka kukaa, wacha nikukalie. Alafu ukimkalia anakwambia sasa nyonya hizo matiti.
Kila mtu ako na saini yake na njia zake na kufika kwake, kwa sababu hata tukienda mlima, kuna wale wanapanda mlima straight ndio apande juu ya mlima, kuna wale wataenda zigzag zigzag ndio wafike juu.
Design yake ya kufika. Na bro, zigzag, yes.
Sasa kila mtu ako na njia zake.
Alafu pia ukitaka kujua dem amekaa, kuna ile nini, ile heat, joto linaongezeka kwa ile kichwa, sio?
Kwa sababu the texture ya vagina imechange.
Yes, yes.
Hata pale akinini kuna vile unajua kuna contracting na contraction ya muscle. Kuna vile tu utajua, kwa sababu kama ilikuwa tight unasikia imekuwa
Imekuwa at least imekuwa loose kidogo.
imekuwa loose kidogo. Hapo ndio unajua, kwa sababu unajua hata ukisha vomit, saa zile una vomit, si unasikia una change.
Mdomo ina change.
So hata pale ikivomit texture ina change, kwa sababu sasa muscle ime contract, ime construct, sasa ime relax. Alafu na hiyo kama mwanaume ni mwerevu kabisa, wale wanataka kujua, utatoa tu Mr. Nyaberi nje, utaangalia tu very a bit not that okay, not clumpy but a bit clear,
Alafu on that one, yes, on that one, wanawake wako tofauti, si ndio?
kama mucus. Yes, wanawake wako tofauti.
Kuna yani hizi nini hizi, unajua wakati una prepare mwanamke kuna ile inakaa semen, sio? Yani inakaa transparent wakati anakuwa wetu ukimprepare, si ndio? Sasa unajua kuna watu wenye hawajui kutofautisha. Okay, vile umeelezea utafeel texture nini hizo zote, lakini vile tuseme ukitaka uki withdraw kuni uangalie kwa hii kuni yako. Unajua kuna ule mwanamke anaweza kuwa amemwaga, na kuna wale wenye wanamwaga ugali, kuna wale wenye wanamwaga thick ambayo iko white, na kuna ule mwenye utapata huyu dem amemwaga ndio, lakini sasa hii kuni inakaa ni kama nimepaka mafuta ya nini, mafuta ya tuseme kama brake fluid ama hii mafuta iko tu shiny shiny,
Ile iko shine, ile mafuta fresh fresh ile tunapikia, unapaka una shine.
yes, yes, ina shine, yani iko tu transparent.
Ile kuna tofauti ya secretion when you're having sex. Kuna ile crimpy, ile heavy heavy one, eh? Ile inakaa, tulisema tunaongea vile vitu ziko, na hivyo ndio niliambiwa na mwalimu kwa class.
Yes.
Ile unaona iko kama yogurt, hiyo sio inamaanisha amekaa, hiyo sio kufika.
Yes.
Enda kama hujaianza, enda ujaribu. Na wale wameoa na kuona, najua kuna shida, kwa sababu ukianza kama mko in a mutual agreement, you discuss this thing openly, itakuwa shida kuanza kupekua mama. Unaona vile unaanza kumshika, unaanza kumbarabara, unaanza kumprepare, Before Nyaberi aingie ndani, kuna vile clear mucus inatoka. That is also indication kuwa ame prepare hiyo fluid imetoka, ame prepare. The same fluid ndio itatoka akikama. It is the same wewe saa zile una prepare, kuna kale kanatoka ka kwanza. It's the same ile utatoa ya mwisho. Yes. So lazima udifferentiate the hiyo ya clear mucosa na hiyo ya hiyo ugali yake amesema. Unajua Mluya hakosi kusema ugali.
Lakini hebu nikuulize. Si unaonanga wanaume kuna ile semen yenye iko transparent. Alafu kuna ile yenye sasa napiga nduru, natoa, inakaa mzito.
Ile inatoka mzito kwa sababu hii ya kwanza it is the preparation ka fluid kale kametoka kadogo kale, it cannot come the heavy one as the last one. Because the last one umetoa, umeilima. Saa zile unalima na panga hata kwa shamba hivi kidogo, utatoa tu hivi uone kama hii sijui inaitwaje kwa Kiswahili, inaitwa kenyambi kwa lugha yangu.
Umeichanga kila mahali.
Unatoa tu hivi nafikiri umetoa. But ukiendelea kulima ndio utapata mahali mizizi iko.
Unapata zenyewe
So saa zile umefika climax, itatoka more heavier and thick kwa wengine than the first one, kwa sababu sasa wewe umeenda na content it's not the same.
than the first one.
Na ile utatoa kama ushapiga raundi moja, mbili, tatu, ya raundi moja na ya mwisho haitakuwa the same.
Zitakuwa tofauti. True. Ni true.
It's also the woman.
Yeah.
Kwa sababu ya kwanza umeilima. Na wanawake usishinde sana kupiga mwanamke eti mwanaume eti ameenda safari, wacha ni ameenda kuhanya. Mungoje baba akitoka safari. Ile ya kwanza quality ama quantity itamata.
Tafadhali, kama kuna mahali ambapo haujaelewa, unaweza andika pale kwa comment so that tunaweza kukuelezea kwa undani uweze kuelewa.
Undani, bila uoga.
Yeah. And thanks for watching. Kama kawaida, tutaonana to the next video.
Bye.